Mtazamaji, unaendelea kutazama Kivumbi cha mwaka 2017 tukiwa tunafuatilia kile ambacho kinaendelea katika kingo za mahakama, ambapo hii leo umeona hoja ambazo zimekuwa zikitolewa tangu asubuhi, zilikuwa kutoka mawakili wa Rais Uhuru Kenyatta, pia wengine wamechangia wakiwemo wale marafiki wa mahakama na wahusika wengine ambao wametoa hoja zao. Mambo kadha wa kadha yamejitokeza katika kile ambacho kimesemwa hii leo, ambapo kwenye hotuba zao ama hoja zao awali, mawakili wanaomwakilisha Rais Uhuru Kenyatta walitoa hoja ambazo zililenga kupinga baadhi ya madai ambayo yametolewa na upande wa NASA, hususan kuhusiana na kuhusika kwa mawaziri kwenye kampeni na vile vitisho ambavyo vilidaiwa kutolewa na rais dhidi ya machifu katika eneo la Makueni, ambapo walipokuwa wakitoa hoja zao wale mawakili walieleza kwamba hilo halikuwa na athari zozote katika matokeo ya kura, kwani kulingana na yale matokeo yaliyotangazwa, NASA ilionekana kumpiku Rais Uhuru Kenyatta kwa wingi wa kura katika eneo hilo, na wakadai kwamba yale yote ambayo yanatolewa ni madai tu ambayo hayana msingi na ambayo hayakuonekana kuathiri kwa vyovyote vile kesi. Ni alikuwa ama hoja ambazo zilikuwa zinatolewa na wakili Abdillahi Abdinasir ambaye alikuwa anamwakilisha Rais Uhuru Kenyatta, akisema pia madai ambayo yametolewa dhidi ya kuhusika kwa mawaziri katika kesi hii hayana msingi kwa sababu hakuna kesi yoyote ambayo imewasilishwa mahakamani ambayo inawahusisha wale mawaziri ama kuwashtaki wale mawaziri. Na pia wametoa madai mengine kuhusiana na kutumika kwa fomu 34 na kutiwa saini kwa fomu zile, kwa kusema kwamba mwananchi ndiye anastahili kupewa kipaumbele katika maamuzi ambayo yatatolewa na mahakama, kwa kuwa yeye mwananchi hajalalamika na hakuna uamuzi ambao unaweza kutolewa ambao unastahili kuathiri ule uamuzi uliotolewa na mwananchi, wakisisitiza kwamba yeye mwananchi hajalalamika. Wachunguzi wa uchaguzi wamesema kwamba uchaguzi ulikuwa wa huru na wa haki, na endapo kuna afisa ambaye hakutia saini au alisahau kutia mhuri kwenye zile fomu, uamuzi huo haustahili kuathiri ule uamuzi uliotolewa na mwananchi. Kwa hivyo tuanze kwa kupata kauli hizo ambazo zilitolewa na Abdinasir, kisha tutaendelea na taarifa zaidi.
In my humble submission, this court can only invalidate a presidential election if it finds fault with the voter. In other words, for you to invalidate the presidential election, cogent evidence must be shown. For example, that in the border town of Mandera, there were 20,000 foreigners who voted who were not entitled. Or in Busia, there were 30,000 Ugandans who came.
Very careful when you mention that county.
Yes, my lord, I understand. Or my lord, in the border town of Moyale, there were 40 Ethiopians who came, who voted but were not. It is only when you can be shown that voters or people who are not entitled to vote under Article 38(2) indeed voted.
Na mtazamaji, hoja nyingine ambayo imepamba vikao vya hii leo ni kuhusiana na ule uamuzi uliotolewa jana asubuhi na majaji wa mahakama ya juu kuhusiana na lile agizo au ombi la wananasa kuruhusiwa kudurusu mitambo na mitandao ya IEBC na stakabadhi zote za IEBC. Awali ilisemekana kwamba NASA bado hawajapata fursa ya kuingilia ile mitandao, na ndiposa wakili wa upande wa IEBC akatangaza kwamba mitambo iko nchini Europa, na kwa hivyo kulikuwa na changamoto kutokana na zile tofauti za wasaa hapa nchini Kenya na ikilinganishwa na kule Europa, na ndiposa walitakiwa kuwasilisha hiyo ripoti mwendo wa saa 11 jioni hii, lakini hilo halikufanyika. Vikao vimeahirishwa na wametakiwa kurejea mahakamani mwendo wa saa 1. Mwanahabari wetu Duncan Khaemba yuko kule mahakamani akifuatilia vikao hivi. Duncan, hali iko vipi kufuatia uamuzi huu ambao umetolewa na ile hali ya vuta ni kuvuta ambayo imekuwa ikishuhudiwa kuhusiana na kudurusu kwa mitandao ya IEBC?
Zubeda, ndio kidogo kiwewe kimetanda, manake itakumbukwa kwamba majira ya dhuhuri mrengo wa NASA ukiongozwa na wakili mashuhuri James Orengo aliweza kuwasilisha tetesi kwamba tofauti na amri iliyotolewa jana na mahakama ya juu kwamba waweze kuruhusiwa kuchunguza mitambo ya IEBC iliyopeperusha matokeo hadi leo kufikia saa 6 mchana, walisema kwamba hali ilikuwa ndivyo sivyo. Na jaji mkuu alipotaka kujua zaidi, mawakili wa IEBC wakiongozwa na Paul Mwita wakasema kwamba hawajadinda kuwapa fursa wananasa kuchunguza mitambo, ingawa tofauti changamoto ilikuwa ni kwamba wale ambao wanatoa huduma hiyo walikuwa wangali usingizini kule Uropa, na hivyo ilikuwa bado hawajaweza kuwafahamisha ndiposa waweze kufanya mambo yao tu ya kiteknolojia ili kufanikisha shughuli hiyo. Lakini baada ya saa 11 kutimu, jaji mkuu amesema kwamba alikuwa anatarajia ripoti hiyo tayari iwe imewasilishwa, na kutokana na mtazamo wa mambo yalivyokuwa mchana, ameweza kusema kwamba wanachukua mapumziko hadi saa 1 jioni ili watakapokongamana mle ndani ripoti kamili itolewe. Hata hivyo, tumeweza kuzungumza na wandani wa NASA na baadhi ya wale wataalamu ambao bila shaka walikuwa wanaongoza shughuli hiyo, ambao sasa wameingia mle ndani kuwafahamisha zaidi mawakili wa NASA. Wanasema kwamba hawajafua dafu, hawajaweza kupenya katika shughuli hiyo. Kwa hivyo kile ambacho tunatarajia bila shaka ni kwamba pengine sasa ni hatma hiyo sasa ni mahakama ambayo itaweza kutoa uamuzi, manake wananasa wamerejea ndani na kusema kwamba hawajaweza kufaulu, na bila shaka hilo pengine lilitarajiwa, manake iwapo kufikia saa 6 mchana zikiwa zimesalia chini ya saa 4 hivi ripoti hiyo ikuwe imeshawasilishwa katika mahakama, shughuli ilikuwa haijaanza, hamna kwa vyovyote vile ambavyo wangeweza kutamatisha shughuli hiyo. Lakini hata hivyo pengine huenda kuna miujiza Zubeda imeweza kufanyika kati ya wakati ule na sasa. Kwa hivyo tunatarajia tu saa 1 kamili itakapogonga, majaji hao watakapoingia ndani kutakuwa vipi. Jambo lingine ambalo vile vile limefanyika hivi leo ni kwamba tofauti na vikao hivi vilivyoanza leo, majaji wa mahakama hii ya juu wamekuwa 6. Manake jaji mmoja Mohamed Ibrahim iliweza kutangazwa kwamba hajisikii vyema na ndiye ambaye hajahudhuria vikao vya leo. Kwa hivyo hivi leo ni majaji 6 ambao wameweza kuendeza shughuli hiyo, lakini hata hivyo kisheria wanahitajika tu majaji 5 ili kazi iwe sambamba, yani kuwe na ile quorum kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo hayo ndio tunaweza jiri kutangaza kwa sasa, na kile ambacho vile vile tumeweza kujionea mawakili ambao wameweza kutoka nje ni mawakili wa IEBC wakiongozwa na Paul Muite, na vile vile mawakili wa mwenyekiti wa IEBC, na vile vile mawakili wa upande wake Rais Uhuru Kenyatta wakiongozwa na wanasiasa wa Jubilee ambao wamekuwa wakihudhuria vikao hivi. Wengi wameshaondoka na wamesema kwamba watarudi saa 1, lakini wale wengi wa NASA hasa wale watajika bado hawajatoka mle ndani. Kwa hivyo hatujajua kwamba tujui kama ni ripoti nyingine wanaandaa wakiwa mle ama wanatarajia ripoti ya wataalamu waliotarajiwa kufanya hivyo. Lakini hapa nje, manake niko tu mita 100 kutoka katika mahakama kuu, ni kwamba kuna wafuasi wa NASA ambao wameanza kufika hapa na kidogo wamekuwa wakijihusisha katika shughuli ya kuweza kuwazomea mawakili ambao wanapita wa upande wa Jubilee na wanawashangilia baadhi ya wanasa ambao wamekuwa wakipita. Kwa hivyo hiyo ndio shughuli ambayo kidogo wamekuwa wanajihusisha. Na unapoangalia upande wetu mbele, kuna maafisa wa polisi ambao tayari wako tayari. Kwa hivyo wako tu mita chache na maeneo ambao maafisa wa polisi wapo, ili hali wao wako hapa wanajaribu kuzomea. Kwa hivyo ni katika ile hali pengine ya kujaribu tu kutishia tishia hali itakuwa vipi. Kwa hivyo hatujajua kile ambacho wanajaribu kuanzisha sasa ni cha nini. Kwa hivyo upande huu wako pale wanazuazua, na upande wangu mita chache maafisa wa polisi wako tayari, manake haya ni maeneo ambayo kidogo yamekuwa yamezingirwa ama yametengwa kama maeneo ya hali ya juu ya usalama, barabara zikiwa ni za Wabera, barabara za City Hall ambazo tangu siku ya Jumamosi Zimekuwa chini ya ulinzi mkali. Kwa hivyo mbali na hayo hamna chochote, ni utulivu tu, manake nilivyosema ni kwamba maafisa wa polisi wamekuwa wameshika doria tangu siku ya Jumamosi na hawajali pengine shughuli inaendelea kushoto, lakini wao wako hapa kuhakikisha kwamba hamna yeyote ambaye anapita kuzidi hapa na vile vile upande wa City Hall Way na barabara ya Taifa. Kwa hivyo hiyo ndio hali ambayo iko sasa. Zubeda, sijui kama una lolote ambalo ungependa pengine tugusie.
Naam, bila shaka na lingine, kwa sababu kuna shughuli nyingine ambayo ilikuwa inaendelea katika mahakama ya Milimani awali, ambako walikuwa wakikagua zile fomu 34A, 34B, walikuwa wakizikagua kule. Walikuwa wanasema japo shughuli yenyewe ilikuwa shwari, kuna stakabadhi ambazo hawakuwa wamezipata. Je, unaweza kutuhakikishia ama kutuelezea nini kuhusiana na ile shughuli ambayo ilikuwa inaendelea katika mahakama ya Milimani?
Katika mahakama ya Milimani, James Orengo aliweza kufahamisha mahakama kwamba kazi hiyo ilikuwa inaendelea, na wakasema kwamba pengine kile ambacho kingehitajika ni kuongezwa kwa maafisa zaidi kutoka idara ya mahakama ili waweze kurahisisha shughuli hiyo, lakini kukakuwa na mushkili kidogo, manake walisema iwapo maafisa hao wataongezwa basi itakuwa bora vile vile maejenti wa pande zote husika waweze vile vile kuongezwa, manake ni shughuli ya uchunguzi wa stakabadhi zile za form 34A, form 34B, na hivyo basi lazima kuwe na maajenti ambao watathibitisha kwamba stakabadhi hizo zinapoangaliwa zinaangaliwa kwa makini. Na vile vile jaji mkuu akatoa maagizo kwamba maejenti waongezwe wawe watano, manake walikuwa ni wawili wawili kwa kila pande husika. Kwa hivyo akatoa amri kwamba waongezwe. Kwa hivyo majira ya saa 10, saa 9, saa 10 hakukuwa na shughuli yoyote nzito katika eneo la Milimani. Kwa hivyo katika eneo la Milimani mambo yalikuwa sawa tu. Kwa hivyo ni katika maeneo ya IEBC Anniversary Towers, orofa ya 21 ndio kumekuwa na changamoto, na hatujathibitisha habari hizi. Hata hivyo tunaambiwa kwamba kuna wale ambao wanasema kwamba hawajaweza kufanya, yani kuunganisha ile mitambo ama hawajaweza kufanikisha kuunganisha mawasiliano ndiposa mitambo hiyo iweze kufanyiwa uchunguzi. Kwa hivyo ndio mushkili loko ni katika jumba la Anniversary, makao makuu ya IEBC, ambapo mitambo hiyo ilifaa kukaguliwa, lakini kule Milimani mambo yako sawa kabisa. Katika mahakama ya juu mambo yamekuwa sawa kabisa. Zubeda.
Naam, shukran sana Duncan, tutakuwa tukirejea kwako utuarifu na mengi zaidi. Mtazamaji, ni mwanahabari wetu Duncan Khaemba ambaye amekaa ange katikati mwa jiji la Nairobi kutuarifu na kinachoendelea. Unajua kuwa shughuli hii ya kukagua mitambo ya IEBC ndio imekuwa ikitupiwa jicho zaidi na wale mawakili kutoka upande wa NASA. Awali walituma ombi mahakamani na majaji wakuu wale wa mahakama ya juu wakasema kwamba msajili mkuu wa mahakama aongeze wafanyakazi wake ili kuona kwamba shughuli hiyo inaharakishwa. James Orengo ambaye ni wakili wa NASA akarudi tena akaagiza kuwa waongezewe maajenti ili kuharakisha ile shughuli, na tunaona kwamba kikao rasmi kitafanyika tena mwendo wa saa 1 jioni hii kutuarifu na mengi zaidi. Tutakuwa tukiungana na wanahabari wetu na pia studioni tuko naye wakili ambaye atatufafanulia, je, mahakama inaweza kuamuru vipi endapo ule uamuzi wake umekiukwa, na pia kuhusiana na kile kingine ambacho tumearifiwa na Duncan Khaemba kuwa jaji mmoja tuliarifiwa kwamba anaugua. Je, hilo litaathiri kwa vyovyote vile uamuzi ambao utakaotolewa? Tutakuwa tukiangazia hilo muda usiokuwa mrefu, lakini awali muungano wa NASA uliwasilisha malalamishi mahakamani na kusema kuwa IEBC ilikuwa imekataa kufungulia mtandao wake jinsi ilivyokuwa imeamuriwa na mahakama kuu. IEBC kupitia wakili Paul Muite ilikuwa imearifu mahakama kuwa mfumo wa mtandao uko nchini Ufaransa. Jaji Mkuu David Maraga alizitaka pande zote kuheshimu agizo la mahakama.
Compliance, because the people in Europe are still asleep. My Lord, you remember these orders were made when they were while awake yesterday. So the excuse of saying that the people in Europe are still asleep, I think is not justifiable. By the time these orders were made yesterday, and Europe is about 2-3 hours behind us, they were fully awake. Now we are being told this morning that we have to wait until they wake up. And my Lord, you would expect this matter to be concluded by 5 p.m. So what we are just urging is that there should be full compliance. We are not going beyond the orders of the court. We are very conscious of what those orders of the court were, and we are quite happy with the orders the court had made. So we need compliance in time so that when we come here at 5 o'clock, and remember, my lord, we are only going to be given 10 minutes. So we need also to prepare our responses so that we don't take a lot of time from the courts. So that's all that I wish to say.
Very well. We gave the order yesterday morning. It is for the parties and their agents to work out and comply with the order within the time specified by the court. At 5 o'clock, we want a report. Anybody who will not have complied with the court order will tell us why he has not complied, and we will determine whether or not failure to comply was reasonable.
Na mtazamaji, ni kile ambacho kilishuhudiwa mahakamani hii leo ambapo NASA walikuwa wakilalamika kwamba hawakuwa wameruhusiwa kukagua kitovu cha mtandao wa IEBC, ambapo mahakama iliarifiwa kwamba kitovu cha mitandao ya IEBC kipo nchini Europa. Kulikuwa na tofauti za wasaa na ndiposa sasa kikao hicho kimeahirishwa tena hadi mwendo wa saa 1. Tutakuwa tukifuatilia na kukuletea kinachoendelea, lakini picha ambazo zinakujia kwa hivi sasa ni pale ambapo tulikuwa tukizungumza na mwanahabari wetu Duncan Khaemba, alituarifu kwamba kuna wale wafuasi wa NASA ambao walikuwa wamekongamana nje ya mahakama kuu, sasa wanatawanyishwa kutokana na ile amri ambayo imetolewa na OCPD wa kaunti ya Nairobi ambaye ameamrisha kila mmoja kuondoka kutoka eneo hilo. Ulinzi umekuwa umeimarishwa wiki nzima, na kwa sasa hivi maafisa wa polisi wamekaa ange kuhakikisha kwamba kile ambacho kinaendelea mahakamani hakitavurugika na yale ambayo yanaendelea nje ya mahakama, na ndiposa kila mmoja amearifiwa kwamba aondoke nje ya mahakama, maafisa wa polisi wakiwa wamekaa pale kulinda usalama. Tutakuwa tukirejea kwa mwanahabari Duncan Khaemba atuarifu mengi zaidi, lakini ni picha za moja kwa moja kutoka katikati mwa jiji la Nairobi mkabala na jumba la mahakama ya juu, ambapo kuna wafuasi ambao walikuwa wamekongamana pale na hata kuwazomea wale mawakili wanapopita pale kutoka ndani ya vikao vya mahakama. Naam, tutakuarifu na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hii ambayo inatujia kwa hivi sasa tukiwa tumefikia mwendo wa saa 12 na dakika 22 saa za Afrika Mashariki. Tunasubiri katika muda wa zaidi ya nusu saa hivi tutakuwa tukikurejesha katika makao makuu ya mahakama ya juu kusikiza ule uamuzi ambao utatolewa na mahakama, ambapo tumearifiwa na Duncan Khaemba kwamba hadi sasa wale wandani wa NASA wanasema hawajapata nafasi ya kudurusu ama kukagua ile mitambo ya IEBC. Tunasubiri kuona mwelekeo utakuwa ni upi, na sasa hivi bado tuko naye studioni wakili Eric Kivuva. Hujambo?
Si jambo Zubeda.
Shukran sana kwa kuwa nasi.
Asante.
Labda tuanze na kile ambacho kilitangulia katika mahakama kuu hii leo, mahakama ya juu hii leo, ambapo Jaji Mkuu David Maraga alianza kwa kuarifu mahakama kwamba mmoja wa majaji Mohamed Ibrahim alikuwa hana afya nzuri, ni mgonjwa na alikuwa akihudumiwa na madaktari, kwa hivyo hakuweza kuhudhuria vikao vya leo. Je, mahakama inasemaje kuhusu kikao kama hiki ambacho kinajumlisha majaji 7?
Cha msingi pengine tujue ya kwamba kinachostahili ama kinachohitajika ni kwamba wale majaji wa mahakama kuu wawe 5 ama zaidi. Kwa hivyo ina maana kwamba iwapo mmoja ni mgonjwa, basi mahakama inaendelea kama kawaida, hamna shida yote. Yeah.
Kwa hivyo uamuzi utakapokuwa ukitolewa, tuseme kwa bahati mbaya Mohamed Ibrahim akose kujiunga na wenzake katika kutoa ule uamuzi wa mwisho. Sasa hivi tunaona wako 6 na inasemekana kwamba ni lazima iwe odd number. Kwa hivyo itakuwa vipi katika kutoa ule uamuzi?
Hamna ulazima kwamba iwe odd number. Maanake unakumbuka kwamba mwaka wa 2013 walikuwa 6 na bado waliweza kutoa uamuzi ambao ulionekana wa kufaa. Kwa hivyo haina lazima, na wakati kama huu tunaona kwamba kuna jambo ambalo limetendeka ambalo si hilo jambo ambalo lilikuwa linatarajiwa. Kwa hivyo hamna shida yote iwapo watatoa ule uamuzi kama majaji sita.
Na bado nitauliza hili swali kwa sababu sasa tukitarajia kwamba uamuzi ni lazima uwe ndio utakuwa wa mwisho katika mahakama ya juu kwa sababu hakuna rufaa. Endapo basi wale majaji watafikia kiwango ambapo uamuzi wao uko nusu bin nusu, basi itakuwa vipi? Kwa sababu nilidhania kwamba kukiwa na jaji mmoja zaidi ndio sasa atavunja ile ama mkwamo ule mkwamo ambao huenda ukajitokeza. Je, itakuwa vipi endapo watakuwa nusu bin nusu, watatu kwa watatu?
Hapo litakuwa jambo la pengine jambo la kihistoria kufanyika, manake sioni hilo likiweza kufanyika, lakini iwapo litafanyika basi ina maana kwamba pengine sasa itabidi tuangalie sheria zaidi, tujue wakati inapofika iko namna hiyo basi itakuwa namna gani, manake hii ndiyo mahakama ya juu kabisa, hamna mahali pengine popote ambapo unaweza kata rufaa. Kwa hivyo nina uhakika ya kwamba wakati wale majaji wanapoandika zile judgment zao, lazima wako na ile dhana kwamba hamna mahali pengine popote ambapo mtu anaweza akaenda kusema sasa tutafanyaje, manake sasa ni nusu bin nusu. Kwa hivyo ndio maana nadhania kwamba watazingatia hiyo dhana.
Lakini kuna wale nimewasikia kule nje labda wakijadili hili swala kwa sababu ni swala ambalo ni la muhimu sana katika kesi yenye uzito kama hii. Kuna wale wanasema kwamba huenda jaji mkuu atajiondoa ili wabaki watano waweze kutoa ule uamuzi. Je, kuna uwezekano wa hali kama hiyo kufanyika?
Hiyo pia kuna uwezekano kama huo. Maanake sasa iwapo kutakuwa na pengine msukumano wakati wanapofikia yale maafikiano, basi ina maana kwamba jaji mkuu anaweza akajiondoa ili wapate ile odd number kama ulivyosema. Kuna huo uwezekano, ila tu sioni kama maanake jaji mkuu ni kiungo kwenye hii kesi, na kama kiongozi wa mahakama kuu sidhani kwamba lazima atatoa mwongozo ambao utakuwa sasa tuko na hali kama hii ambapo hakimu mmoja hajisikii vizuri, basi tutafanya nini?
Naam.
Lazima atoe mwongozo. Sidhani kama tunaweza tukafika hali ya nusu bin nusu, sitarajii, lakini naweza nikawa nimekosea.
Naam. Tunaendelea kusubiri tuone hali itakuwa vipi. Katika suala lingine ambalo limejitokeza pakubwa katika kesi hii, tulijadili pasina kuingilia yale matokeo ya uamuzi ambao utatolewa awali baadaye na jaji mkuu na kikosi chake. Ule uamuzi uliotolewa hapo jana, kidogo turudi kule katika barabara.